Simba Sports Club anatua hapa siku ya Jumamosi tarehe 22 hapa tulipo Manungu, mitaa ya Mtibwa hapa Turiani. Anakaribisha Simba na Mtibwa Sugar siku hiyo. Nipo hapa katika kijiwe kuweza kuzungumza na ndugu zangu wanapokeaje mchezo huo, lakini wao mashabiki wa Simba wa Mtibwa pia wanazungumziaje mchezo huo. Ndugu yangu, kwema?
Kwema.
Ishu vipi?
Fresh.
Wewe nimeambiwa umezaliwa hapa Mtibwa.
Ndio. Mtibwa.
Enzi hizo uwanja una uzio wa
Uzio wa nyasi, umewekewa uzio wa nyasi.
Ndio wewe ulizaliwa kipindi. Mtibwa kufa na kupona.
Mtibwa tunakufa na kupona, ndio hivyo hivyo.
Unauzungumzaje mchezo ambao unakaribia hapa tarehe 22 siku ya Jumamosi mnavyomkaribisha Simba?
Tunamkaribisha Simba, lakini ajue kabisa hapa ni kichapo tu kwenda mbele.
Kwa nini mnajiamini hivi?
Tunajiamini kwa sababu ukikanyaga Manungu tu wewe umeisha.
Sio Simba, mtu yoyote.
Yaani wowote atakaokanyaga Manungu ameisha.
Ngapi siku hiyo magoli?
Sio nyingi sana tu, wale tunawapiga mbili tu wanatulia.
Umeanza lini kuishabikia Mtibwa?
Nimeanza kuishabikia Mtibwa tangia nazaliwa, yani mdogo. Nimeshabikia Mtibwa Sugar. Ndo timu yangu na ndo niliyokuwa naiona inafanya mazoezi pale Manungu.
Simba anashika nafasi ya pili kwenye ligi sasa hivi. Nyinyi hampati hofu?
Sisi hatupati hofu, lakini hofu tutapata tu.
Simba amefungwa na Mbeya City. Amefungwa na Mbeya City huko mchezo uliopita, maana alikuwa Mbeya. Amefungwa na Mbeya City goli 1. Wengine wanasema kwa sababu Simba amefungwa na Mbeya City basi hata Mtibwa nao watapata confidence kuwafunga Simba.
Sio confidence, yani nilivyokuambia ndo vile vile kwamba ukikanyaga Manungu sisi ni kichapo tu.
Unaitwa nani?
Naitwa Mwinjuma.
Mwinjuma, nikushukuru sana.
Haya, nashukuru.
Upande wa kulia hapa tunazo. Wewe mbona kama mwananchi wewe?
Moyo unauma sana ukizungumzia Simba, unazungumzia mbona jasho, unaona jasho linatiririka. Yaani kwa sababu gani unajua? Kwa sasa hivi lazima kwanza tumepunguza pressure kwa sababu sisi tunajua Mtibwa bado wadogo sana kwa Simba. Ukizungumzia Simba umezungumzia klabu kubwa sana. Hapa ni nyumbani. Hapa nyumbani Mtibwa, si ndio? Mimi naipenda Simba kwa sababu Simba damu. Umenielewa?
Ila hapa ni nyumbani.
Kiuhalisia, si ndio? Mtibwa akacheze mpira, asicheze na kopi ya Mbeya City. Si tushajeruhiwa na Chama anaanza kesho kutwa. Na Chama anaanza kesho kutwa. Hatuna haja za kukosa penalty, tushalifanyia service. Wakijichanganya Mtibwa anakufa tena zaidi ya goli 4-5. Anakufia hapo hapo kwake. Sikasema sisi hatutoki, tunatokea kwao.
Unakumbuka historia lakini?
Historia kuhusu ya uwanja huu tushaishavunjwa, ndio maana siwezi kawekwa. Katiba zinavunjwa kuliko historia ya mkurugenzi. Katiba ya nchi inavunjwa kuliko Mtibwa. Taivunjia hapo hapo kwao.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Babalama.
Babalama.
Yeah.
Nikushukuru. Mbona kama chapa ya Azam shekhe? Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi mwananchi.
Mwananchi Yanga.
Yeah. Mimi mwananchi.
Simba anakaribishwa hapa na Mtibwa, unazungumziaje mchezo huu?
Mechi ya Simba na Mtibwa itakuwa ngumu kwa sababu yani Mtibwa timu yoyote itakayokanyaga uwanja wa Manungu huwa haitoki. Hiyo ni historia toka miaka ya zamani. Yani timu yoyote itakayokuja Manungu haitoki.
Haitoki na ushindi.
Haitoki. Yani haitoki.
Wewe si Yanga?
Ya, mimi mwananchi.
Yanga akija hapa hatotoka.
Yanga kitakachowasaidia Yanga, nisikize, umesikia?
Siko hivyo.
Sikiliza. Kitakachowasaidia Yanga, ina watu, ina Bangala, ina Aucho, ina Mayele. Ni mtu ambaye yani tutateseka kupata matokeo, lakini tutapata. Ila kwa Simba hatoki. Steka Mugalu hawezi kutoka. Hawezi kutoka.
Wewe siku hiyo unashabikia Mtibwa tu.
Mimi ni mtoto wa Manungu, nimezaliwa Tuliani, nimekulia Tuliani, nimesomea Tuliani. Timu yote itakayokuja kucheza na Mtibwa, kwa sababu mimi ni mwananchi, lakini Yanga atakapokuja kucheza Manungu, mimi nitakuwa upande wa Mtibwa kwa sababu ni timu ya nyumbani, lazima nishabikie.
Sina nyumbani mimi.
Yanga hata akija hapo wewe ni Mtibwa.
Mimi Yanga hata akija hapa ni Mtibwa, lazima ni support timu ya nyumbani.
Nikushukuru. Unaitwa nani?
Naitwa Halidi Aucho.
Halidi Aucho?
Yeah.
Aucho huyu unamjua mimi?
Aucho Mtibwa.
Aucho wa Mtibwa.
Ni Aucho wa Mtibwa.
Kaka vipi?
Shwari, inakuwaje?
Mbona kama umekaa umechea umestarehe unajua?
Hamna, mimi nimetulia tu.
Simba.
Yaani mimi ni Simba damu, lakini hapa ni nyumbani. Kwa sasa hivi yani Simba ikicheza na Mtibwa mimi ni Mtibwa damu kwa sababu ni nyumbani. Umeona? Kwa hiyo mimi mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo siwezi kusema Mtibwa anashinda au Simba anashinda, ila matokeo ni Jumamosi. Ila hapa ni nyumbani. Kwa sema ni nyumbani ni nyumba. Kwa hiyo ukiingia hapa kutoka ni bahati nasibu sana.
Kwa hiyo siku hiyo hata Simba akiacha alama zote tatu fresh.
Ni fresh tu, hapa ni nyumbani, najivunia nyumbani, si nyumbani.
Wewe Simba kweli?
Ni sawa Simba, lakini hapa ni nyumbani, umeona?
Wewe unashabikia Simba?
Mimi nashabikia Simba lakini ni kwa Mtibwa. Mtibwa mimi ni nyumbani. Mimi siwezi yani sikiliza. Mimi siwezi, yani mimi ni mtumwa. Kwa hiyo nyumbani mimi siwezi kusaliti nyumbani. Ushanielewa? Yaani mimi siwezi kusaliti nyumbani. Hapa ni nyumbani Mtibwa.
Kwa hiyo Mtibwa siku hiyo unaomba dua zote Mtibwa ashinde.
Ashinde, si nyumbani. Sasa tushuke daraja afu tunafanyaje? Tunajivunia na kipi sasa? Kwa hiyo tunakuwa hata tuliani huku hatuna timu. Wajibu tuiombee Mtibwa. Mtibwa wajibu tuiombee. Umeona? Na hapa Simba akishuka kawaida tu matokeo yatapatikana.
Kesho Simba anatua hapa, nadhani mitaa yote itafunga au mtu apokea.
Tutawapokea tu, ndio hivyo, sio tutawapokea ili tuwakaribishe vizuri kwamba tuonyeshe hapa ndio nyumba, ndio nyumbani, mashamba miwa wayaone hayo vizuri. Hapa ndio tamtamu.
Kuna mtu ameniambia Simba amepigwa, amefungwa kule Mbeya, amelishwa viazi, hapa analishwa juisi ya miwa, yani anashushia.
Juisi ya miwa na hatuangalii kwamba kajeruhiwa wala nini, hapa anakaa. Hapa ni nyumbani.
Mbona kama sio mimi na wasiwasi nayo juu.
Simba sio Simba. Umesikia bro? Umesikia? Mshabiki wote kama mpira umeanza muda mwingi, kama mtu unafuatilia mpira. Nisikilize bro, nisikilize. Mtu wa Simba utamuona kama unafuatilia mpira wa Tanzania. Shabiki wa timu fulani ni shabiki wa timu fulani. Hauwezi ukawa Man City ukaenda Man U. Sio shabiki wa mpira. Mimi nimekwambia mimi mtoto wa nyumbani na nakwambia Mtibwa anakufa.
Na kauli mbiu yetu
Mtoto wa nyumbani na Mtibwa anakufa.
Sikiliza, mimi nakwambiaje? Huyu ni shabiki. Yaani nikwambie kitu kimoja. Huyu nakwambia kwamba hivi, sisi hapa ni mashabiki wa kwamba ni Mtibwa, ni Simba, ni Yanga, lakini hata kadi hakuna mmoja mwenye na hao ni shabiki tu wa bendera fuata upepo. Lakini nakwambia hivi, mimi ni nyumbani hapa. Mimi naipenda sana Simba. Lakini kwa hapa nyumbani Mtibwa, mimi Mtibwa damu mwanangu.
Wewe mzalendo.
Mimi mzalendo mwanangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Kanu mwanangu.
Kanu, mimi nikushukuru, nipe hichi kitu.
Sisi umesikia mwandishi?
Asante.
Sisi tuna daraja hapo linaitwa daraja la Mabau. Hilo mtu timu yote itakayevuka hapo haitoki. Labda wapite na ndege. Lakini wakivuka daraja hawatoki.
Alidi ya ucho, Alidi ya ucho.
Akivuka daraja hatoki.
Sawa. Ulikuwa unasemaje?
Kwanza niwashukuru Mpenja TV kwa kufika mahali hapa.
Ndio.
Mimi ni shabiki kindakindaki wa Simba. Mtibwa, kwanza tuushukuru uongozi wa Mtibwa wa kutufanya kutuletea Simba hapa katika ardhi ya Manungu. Na ninaambia hivi, Mtibwa mjiandae, watakula tatu.
Tatu.
Tatu wamesimama, kama wamesimama tatu.
Kama kasimama.
Chama Kuna Sako, Morrison, kuna Baka Varane nyuma huku.
Ndani.
Shabalala kushoto, kulia Kapombe.
Kapombe.
Ni kumwaga maji tu, tunamwacha Onyango na Baka. Manula atacheza katikati ya mstari.
Manula.
Manula katikati ya mstari. Hizo tatu pale pale Manungu.
Tatu. Bwana mimi nikushukuru. Unaitwa nani?
Asante, naitwa Edison.
Kaka wewe umezaliwa hapa, wewe una historia na hapa. Wewe una historia na una mizizi hapa.
Mimi ndo mwenyewe Manungu, muulize mzee Tobias Kifaru atakwambia.
Anakufahamu, anakutambua.
Manula ndo nani au Mwinjuma ndo nani? Atakwambia. Mimi Mtibwa Sugar akifungwa nalia mzee. Nalia, unajua nalia. Nalia yani Mtibwa Sugar akifungwa mimi nalia.
Tumalize na ndugu yangu hapo, wewe mpaka jezi unayo.
Mimi ni Mtibwa.
Umeitoa wapi jezi kwanza? Unajua jezi za Mtibwa zipo adimu adimu kuzipata.
Ya, ni kweli. Ni kweli, lakini jezi nilipewa kwenye timu ya Mtibwa Sugar Sukari.
Unazungumziaje mchezo huo Simba akikaribishwa hapa na Mtibwa Sugar?
Hapa kiukweli akija anakufa. Yaani Simba akija anakufa. Anakufa mapema tu.
Kwa nini mnajiamini watu wa Morogoro?
Sisi tunajiamini kutokana na timu yetu nzuri. Tuna watu. Wakija wanaumia.
Kocha mpya, kocha Salum Mayanga ni mzao hapa hapa Morogoro.
Na anaelewa mifumo yote. Anaelewa mifumo yote, wakija hapa wanaumia Simba. Kiukweli wakija wanaumia.
Tuma basi salamu kwa Simba.
Simba mimi nawapa tu taarifa kwamba huko walipo sasa hivi wanatoka Dar es Salaam kuja kufikia Morogoro mjini. Wakifika hiyo Jumamosi. Sasa hivi ninavyokuambia kwanza. Yaani naona kama Ijumaa inachelewa kufika. Ili Jumamosi tucheze hiyo game. Yaani wanakuja wanakufa mapema sana. Ile daraja leo unaliona pale. Wakija wakivuka pale wanapigwa za ndemla. Wanapigwa za ndemla.
Kama mpira utachezwa hapa sawa, lakini wakivuka daraja
Wanaumia. Wanaumia mapema tu. Hao Simba wakija mapema wanaumia.
Wala hizo ni stori zangu na ndugu zangu hapa kijiweni. Kiingilio ni 10,000 pekee. Kata kadi yako ya N-card, kama huna utalipa 11,000, yani 10,000 kiingilio cha kuingia pale uwanjani. Utatazama vizuri kabisa mchezo. Naitwa Lowata na Abdulaziz Kipanduka. Sina lingine la ziada zaidi ya kuambia kwamba endelea kufuatilia burudani ya Mpenja TV. Mwenzangu ni Albert Mringo.